Vile vile. Ngangali ngangali pale pale, jino kwa jino vile vile.
Unasemaje? Anasema
Uso. Sio viti mwenyekiti, viti ingekuwa ni viwili. Tungeweka chukua viti vile viwili vile vya ndani alafu vinabambanishwa hivi. Mwenyekiti anakuwa juu kidogo. Yaani hivi havitakuwa, hautakuwa hivi. Labda vitatu. Oh.
Weka chingine.
Leta kingine.
Weka Mustafa hicho hapo kiti.
Hapa tosha tosha.
Inatakiwa uwe juu mwenye.
Kwa kina mchakato wote wa uchaguzi wa serikali. Mosi, zoezi la uandikishaji wapiga kura karibu maeneo yote ya nchi limekuwa baada ya kujiandikisha na wengine kuharibiwa taarifa zao za uteuzi katika uchaguzi huu, ndio kupata fomu za uteuzi baada ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzikimbia ofisi zao katika ngazi hizo ya awali katika muundo wa serikali yetu na utoaji wa haki kwa wananchi. Tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019, waziri alizitaka kamati za rufaa zisifungwe na maamuzi ya wasimamizi wasaidizi, jambo ambalo halikuzingatiwa. Tarehe 10 mwezi wa 11 2019, waziri alitaka wagombea wote walioenguliwa kwa hoja ya kipuuzi na uonevu warejeshwe kwenye nafasi za ugombea, jambo ambalo pia halikutekelezwa. Lakini pia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe hii 11 Novemba 2019, akijibu mwongozo ulioombwa na Mheshimiwa Maftaha Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini na ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha CUF. Hatua hii ya kurudisha wagombea nimeifanya na nimetanua goli, hivyo msiweke mpira kwa pani. Ndugu zangu, tumuogope Mungu, twende kwenye sanduku la kura, kwamba maamuzi yafanywe na sanduku la kura. Ameyazungumza haya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika jitihada kwa hiyo tarehe 10 Novemba 2019 chama kilichukua hatua mbalimbali kwa njia rasmi na zisizo rasmi za kumkumbusha waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo na wasimamizi wa uchaguzi juu ya kuzingatia kanuni na mwongozo wa uchaguzi na misingi ya uchaguzi ulio huru na wa haki. Hatua zote hizo hazikuzaa matunda chanya. Na kama nilivyozungumza, Mheshimiwa Maftaha amejitahidi sana ndani ya bunge kuweza kuleta mjadala ili bunge liweze kutoa mchango uchaguzi huu usiharibike. Hatua kubwa zaidi niliifanya mimi mwenyewe hapa tarehe 6 Novemba 2019 ya kuongea na vyombo vya habari, na nilitaka serikali kupitia TAMISEMI kufanya mambo matatu ili kunusuru uchaguzi huu. Mambo hayo yalikuwa ni kwamba TAMISEMI itangaze kurudiwa upya kwa zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za uteuzi wa wagombea uchaguzi kwa kuongeza siku za kutekeleza zoezi hilo. Wananchi wote walioondolewa majina yao katika orodha ya wapiga kura warejeshwe katika orodha hiyo. Na kwa kuwa kumekuwa na mapungufu ya wazi kupendelea wagombea wa CCM wapite bila kupingwa, wagombea waliojaza fomu na kudhaminiwa na vyama vya siasa wateuliwe kugombea nafasi walizoazimia kugombea. Mapendekezo haya ambayo niliyazungumza tuna waandishi wa habari niliyapeleka rasmi kwa njia ya barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuomba aweze kuingilia kati, aweze kuyachukua mapendekezo yangu haya na ayafanyie kazi ili uchaguzi huu usiharibike na usivurugike. Lakini mpaka hivi sasa sijapata barua, sijapata majibu ya barua niliyompelekea rais ambayo nina uhakika ilifika alau Kwenye geti ya Ikulu, niliipeleka kwa dispatch. Kwa hiyo na uhakika kwamba ilifika Ikulu. Kama na bila shaka rais ameshaipata, na nilidhani wakati Jafo anazungumzia utaratibu wa kuwarejesha wagombea, labda ile ilikuwa njia ya majibu ya barua yangu, lakini haikuchukua muda, yale aliyoyazungumza Jafo akayatengua na kusema kwamba ameeleweka vibaya. Kwa sababu hizo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili kwa kina hatima ya chama chetu juu ya kushiriki au kutoshiriki katika uchaguzi huu. Kimsingi, wagombea wa CUF wamenyimwa fursa ya kugombea kwa kutopewa, kukataliwa kurejesha fomu au kuenguliwa baada ya kurejesha fomu. Kwa mfano, katika wilaya ya Liwale yenye kata 20 na vijiji 76, wagombea wa CUF waliopata fomu walikuwa katika vijiji 10 tu. Wagombea wote wa CUF hawakupewa fomu katika kata 11 za Barikiwa, Makata, Mkutano, Mangirikiti, Liwale mjini, Nangando, Mihumo, Lilombe, Mirui na Nangano. Katika kata ya Mbaya, kijiji kimoja tu cha Nduruka ndicho kilichopewa fomu, lakini hawakuweza kuzirejesha kwa sababu ofisi ya msimamizi ilikuwa imefungwa. Kata ya Mangirikiti hawakupewa fomu isipokuwa kijiji cha Ngorongopa ambao hawakuweza kuzirejesha kwa sababu ofisi ya msimamizi wa uchaguzi haikufunguliwa. Kata ya Liwale B hawakupewa fomu isipokuwa vijiji vya Nanjegeja ambako mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ambaye ni diwani wa CUF anaishi na kijiji cha Mikunya walipewa fomu, na wao hawakuweza kuzirejesha kwa sababu ya kufungwa kwa ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kata ya Likongowele walipewa fomu za kugombea lakini hawakuweza kuzirejesha kwa sababu hiyo hiyo ya kufungwa kwa ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Kata ya Ngongowele hawakupewa fomu kata yote isipokuwa kijiji cha Mikuyu. Walifanikiwa kurejesha fomu lakini hawakuteuliwa. Kata ya Kiangara hawakupewa fomu isipokuwa kijiji cha Mtawatawa ambao hawakuweza kuzirejesha kwa kuwa ofisi ya msimamizi ilifungwa. Kata ya Kibutuka yenye vijiji viwili, Kibutuka na Ngumbu, vilipewa fomu. Kibutuka hawakuweza kurejesha fomu kwa sababu ofisi za msimamizi ilifungwa. Wagombea wa Ngumbu walifanikiwa kurejesha fomu, hawakupewa nakala ya fomu zao na hawakuteuliwa. Wilaya ya Liwale ni ngome ya CUF. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, mgombea mbunge wa CUF alipata kura nyingi kuliko jumla ya wagombea wa ACT, ADC, CCM na Chadema. Katika kata 20 za Liwale, CUF ilishinda kata 13 na CCM ilishinda kata 7. Katika kata 7 ambazo CCM walishinda, wagombea wa CUF wangeweza kushinda kata 4 kama Chadema wasingeweka mgombea. CCM walipata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa katika kata 3 tu kati ya kata 20. Katika uchaguzi wa 2014, CUF ilikuwa inaongoza vijiji 37, wenye viti wa vijiji 37. Wenye viti wote hawa 37 wa vijiji vilivyokuwa vinaongozwa na CUF ama hawakupewa fomu, ama hawakupata fursa ya kuzirudisha, ama hawakuteuliwa. Matatizo ya Liwale yametokea maeneo mengi. Kwa mfano, katika mkoa wa Songwe, wagombea wote wa CUF na vyama vingine vya siasa hawakupewa fomu. Haya matatizo ya kutopewa fomu za kugombea yametokea Mbeya, yametokea katika wilaya mbalimbali za Mwanza, wilaya mbalimbali za Kagera, wilaya mbalimbali za mkoa wa Mtwara, Itilima, Maswa. Matatizo haya yametokea maeneo mengi, watu wananyimwa fomu za kugombea. Hata Mtwara vijijini, Mtwara mjini ambako tulikuwa na wenye viti 46, wote wenye viti katika kipindi kilichopita, wenye viti wote 46 wa CUF, hakuna hata mmoja Pamoja na jitihada zote, na sisi tulikuwa hatua kwa hatua. Tatizo likitokea hatukuwa na muhemko wa kutoa tu tamko hatushiriki na hivi. Tunajaribu kuwasiliana na Waziri Jafo, tunawasiliana na TAMISEMI, tunawasiliana na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo husika, Mheshimiwa Maftaha na Mama Sakaya kama wabunge na viongozi wetu wameenda kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Jafo anaelezwa, anabaki anastaajabu na yeye yanayotokea. Anasema anapeleka maagizo, lakini maagizo hayatekelezwi. Kwa hiyo inaonekana huu pale ni mpango maalum, na bila shaka, na sijamsikia rais kueleza hili swala, lakini kile kikao cha rais na watendaji wa kata, nadhani pale palikuwa pana figisu ilitengenezwa pale na pana mkakati ulitengenezwa pale, kwa sababu hawa huko chini hawamsikilizi kabisa waziri anasema nini, na wengine wanajibu kwa kejeli kabisa baada ya tamko lile la waziri. Tunduru wameenda kupeleka taarifa ya ratiba ya kampeni kwa kuzingatia kwamba baada ya tamko la waziri watakuwa wameteuliwa, watashiriki katika uchaguzi. Wakaambiwa kama mna malalamiko, huyo Jafo ni mwanasiasa, nendeni tu kwa Jafo wenu huko, lakini hapa tunafuata kanuni, nyie sio wagombea tena, msije hapa kutupotezea muda, nyie sio wagombea. Kwa hiyo inaonekana kwamba hata ndugu zangu wa TAMISEMI walikuwa ofisi ya TAMISEMI kwa lolote alikuwa anajitahidi kufanya, ilikuwa akitoa maagizo yoyote huko chini, maagizo yale wala hayashughulikiwi. Lakini hata Polepole naye Polepole akatoa tamko lake, anaonya. Huyu alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba. Ndugu zangu, hii CCM na serikali yake imekuwa kama vile kapu la samaki waliooza. Hata ukichukua samaki kuhusu umuhimu wa katiba mpya, umuhimu wa kuwa na tume ya uchaguzi itakayotenda haki, umuhimu wa kujenga demokrasia, mchukue na Polepole unamsikia hivi sasa. Maana hizi njaa wakati mwingine zinakwenda kichwani. Unapoijanga njaa kupita kiasi, hata ule utu wako, heshima yako unaiweka kando. Serikali yenyewe imezuia vyama visifanye mikutano ya hadhara, visiende vijijini, visifanye mikutano. Na sisi miaka 4 imepita, na sisi kwa kwamba tunahitaji demokrasia iwepo pamoja na mazingira magumu, mazingira magumu kabisa, kwamba hatufanyi siasa, unafanya siasa kwa mikutano ya ndani, huwezi ukawahutubia wananchi. Pamoja tunashiriki, tunajitokeza kushiriki. Na rais mwenyewe amesema, jamani wananchi jitokezeni kujiandikisha kwenye uchaguzi huu. Wakaongeza na siku za kujiandikisha. Kumbe yote ni danganya toto. Watu wamejitokeza kujiandikisha, watu waliojiandikisha wachache, watu wamejitokeza kugombea nafasi, hawapewi fomu. Sisi karibu nusu, zaidi ya nusu ya wagombea wetu wengi hawakupewa fomu kama ilivyotokea Liwale. Halafu TAMISEMI tena wanatoa takwimu, waliokuja kuchukua fomu chama cha CUF ni 4% tu. Yaani unawanyima fomu, huwapi fomu wagombea wa CUF, unawanyima fomu, halafu unajitapa kwamba waliochukua fomu ni wengi ni CCM. Yaani unajitekenya mwenyewe na unacheka mwenyewe kwamba waliojitokeza ni CCM, wakati kwa makusudi wagombea wa vyama vya upinzani wananyimwa fomu. Kimsingi wagombea wetu wameondolewa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Limefanya mapendekezo yafuatayo. Kwa kuwa CCM haitaki uchaguzi, Ufanyike. Na kwa kuwa serikali huu au kunyima, kuwanyima, kuwateua au hata kwa viongozi halali hawajachagua. Jukumu kubwa na kutahadharisha mambo yanayoweza kunyimwa fursa ya kugombea kwenye uchaguzi pokuwa imara, kinapokuwa ngangari. Jukumu letu la hivi sasa, kuna watu wana miemko yetu ni uamuzi wa ujenzi wa nchi yetu, na lazima tujipange. Uongozi huu demokrasia unapitisha watu bila kupingwa, na simung'unyi maneno hapa. Hili ni changa la hatujasikia zile nyumba za serikali zimerejeshwa. Ibrahim Kadumu alilizungumza sana, na kama mtaishughulikia hilo, mpaka leo wako kimya tu, na Watanzania walielewe hili. Wamepewa umaskini, kaoneshe mikorosho. Ndugu zangu, wakulima wa pamba, watu wako hoi. Kwa hiyo uchaguzi huu chama cha CUF uongozi halali, na huu ndio msimamo wa ni nchi yetu sote, tusikubali kwenye sawa.